Kumzalia mwanamume mwenzangu, hiyo inakidhi kweli? Unaona, si tutachekwa mwisho wa siku. Yule ni kada mzuri, unaona, ni kada mzuri, lakini pamoja na hilo, kwa nini hakutaka kukubaliana na matokeo? Ina maana wale waliokaa pale ni waongo, hawajui mahesabu. Paka turudie tena, paka taharuki. Ulikuja na matokeo au ulikuja na fungu la kugawa watu kwamba lazima nishinde? Hapana, tumeona majimbo mengi. Mimi jana nilifuatilia majimbo mengi sana, Dar es Salaam, wapi wapi, paka huko pwani kabisa. Unaona, watu wamekubaliana na matokeo. Unaona, kuna mtu kashindwa kwa kura moja tu. Unaona, kura labda 321 kwa kura 322 na akakubali matokeo, na ndo demokrasia. Lakini yeye ametuletea kwamba mimi kwanza, mimi kitu cha kwanza mimi ni maarufu, naweza nikaongea tena Diamond akaja kuitengeneza Kigoma. Hapana, sisi hatutaki mtu wa aina hiyo. Wewe uongee tunaweza GSM yule mimi simu moja tu. Sasa hizo ndo mada gani? Kweli GSM simu moja unaweza ukampigia, inawezekana kwa matatizo yako mwenyewe, kwa mambo yako mwenyewe, sio kusema kwamba nimpigie GSM simu moja tu aje kuitengeneza Kigoma. Hapana. Sisi wana Kigoma wa hapa hatutaki mtu wa aina hiyo. Hatutaki. Mimi binafsi ni wa Kigoma lia lia kabisa. Ni nyumbani na ndo makao makuu na ndo naishi huku. Nikitoka kwenye biashara zangu labda nimeenda South Africa, nimekwenda Oman, nimekwenda wapi, nimerudi hapa, nimetulia hapa. Sitarajii labda Dar es Salaam na kitu changu labda najenga au na biashara nini, hapana. Mimi nimewekeza zaidi ni hapa katika mji huu nimewekeza.
Lakini watu wanakuambia kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ni wapambanaji sana. Tushakuona aliwahi kuwa diwani ndani ya Kigoma pale mjini pale kwenye kata ya Mwanga.
Ndio, ndio.
Wanakuambia aliongoza vizuri, alifanikiwa kupatikana kwa soko pale, lakini pia na vitu vingi, alipigania haki za wananchi pale.
Sawa.
Kuna namna ambavyo wanaona kama Baba Levo angeweza kuwapambania wana Kigoma ikiwa alipokuwa na nafasi ndogo tu ya udiwani aliweza kufanikiwa makubwa.
Ndio.
Kwa ni kwamba hii mtakuwa mmepoteza wana Kigoma mtu sahihi mpambanaji.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Ngovi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ikawa Baba Levo kipindi chake cha udiwani kilichafuka. Why nasema hivyo? Baba Levo alishawahi kuingia ndani, kukaa ndani kwa ajili ya hizi harakati zake. Alikuwa hayupo Chama cha Mapinduzi, hayuko CCM, alikuwa upande wa pili.
Sio alikaa ndani wanasema kwa ajili ya kuwapambania wana Kigoma.
Unajua sometimes tunaambiwa busara pia ni nzuri. Haitakiwi wewe unaweza ukapambana ukapambana mwisho siku ukafa wewe sasa. Unaona wale uliopambania wapo hai, au ukaumia wewe au ukapata majeraha wewe, ukasababishia hata wale wanaokutegemea tatizo. Unaona? Lakini sasa kitu ambacho kilichomwangusha, inawezekana ikawa watu wameangalia historia yake alivyokuwa diwani, alitufanyia nini alivyokuwa diwani. Inawezekana yeye alikuwa haelewani na wenzia, haelewani na chama kikuu, au haelewani na viongozi wa juu ambao waliomzidi yeye. Inawezekana ikawa yeye mmoja wapo, na ndio maana kulikuwa na mvutano sana. Kulikuwa na mvutano sana Kigoma Ujiji, kulikuwa na mvutano sana Kigoma mjini, unaona, ambapo yeye amekuwa anagombea, kulikuwa na mvutano mno kwa kipindi hicho. Inawezekana na zile sera zake watu wakaona huyu ni yule yule, huyu bado hajabadilika hata kama ameingia huku. Inawezekana mwingine ametoka kule kwa sababu kuna no reform, inawezekana mwingine ametoka kule kwa sababu kule siwezi kupata chochote, huku nitapata, na nikipata kwa ajili ya maslahi yangu mimi mwenyewe, unaona, na si kitu kingine. Lakini kikubwa bwana, tusiongee unafiki bwana Ngovi bwana, tusiongee unafiki kabisa. Kikubwa wajumbe wengi, si wajumbe tunakaa nao tunazungumza nao, wajumbe wengi wanakwambia sawa, kazaliwa hapa, anawakilisha, amepeperusha bendera vizuri hapa, lakini akishapata huyu ni huko ambapo anapojenga magorofa yake na mambo mengine, sio mwenzetu tena.
Sio mwenzenu. Kwa hiyo wakati mnamshangilia juzi ile kipindi anaomba kura ile ilikuwa mlikuwa mnamcheka kimoyo moyo.
Ni mwanachama mwenzetu, ni mwanachama mwenzetu. Mwanachama lazima ashangiliwe kwa sababu hatutofautiani kichama kusema kwamba leo upinzani yuko nini. Hapana, ni mwanachama mwenzetu, sera zake lazima tumshangilie. Alafu kingine ambacho alichoshangiliwa yeye, wengi walikuwa wanamuona tu kwenye TV, mitandaoni, lakini sasa hivi tunamuona, tunakaa naye, tunapiga naye story kwamba Baba Levo huyu hapa. Tuko tunamuona ameenda mara Ulaya kwenye show za Diamond, mara amekwenda wapi, amekwenda wapi. Leo tunaye hapa hapa. Kwa hiyo wengine wanamfaidi kabisa, wanapiga naye selfie nini kabisa, maana wanajua tukishamkanda hapa, tukishamkata kichwa, yeye safari atachukua gari yake ataenda kwenye atafanya maisha mengine.
Wajumbe sio watu wazuri.
Hilo liko wazi shekhe. Hilo liko.
Wanafiki sana.
Hilo neno la unafiki unasema wewe, ila wajumbe ni watu ambao ukiwapa wanapokea, unaona, umempa chochote au katazi kupokea, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake ya kufanya. Inawezekana tena kuna wengine wanasema kabisa kipindi hichi jamani ndio kipindi cha kama mtu hajanyanyua hata kibanda chake ndio kipindi cha kunyanyua kibanda, kwa sababu kila mtu atakuja wajumbe kipindi hichi kila siku kwa mtu, kila siku kipindi hichi, yani kabla ya leo kufika, yani kipindi ambacho cha jana juzi na majuzi, kila mtu kila siku mtu kushika laki ni kitu cha kawaida. Yani siku tatu mtu anashika laki tatu, leo laki, kesho laki, kesho kutwa laki. Huyu atakuja na hichi, huyu atakuja na hichi. Sio rushwa, wengine wanaita taklima, wengine wanaita bwana hivi na hivi, bwana ndugu yangu utakunywa maji bwana, iko hivyo. Lakini sasa kwa Baba Levo kuna neno moja alizungumza zuri sana, nililipenda sana kwenye sera zake. Alisema kuwa msihadaike na shilingi 5,000 kwa miaka 5.
Miaka 5 kwa 5,000 maana yake kila siku 1,000. No, sio kila siku, sorry. Kila mwaka shilingi 1,000. Wewe inakusaidia nini? Unaona? Lakini sera yake kubwa ilikuwa inasema kwamba chagueni watu wenye connection. Connection means yani watu ambao simu moja tu kwa
Yeah, lakini Diamond nani ana connection kwa kina Diamond, kina GSM, kina Salah wale ni wanaye tumewaona. Huoni kama yule labda angeweza kuwa rahisi sana kwa sababu umaarufu aliokuwa nao, lakini na watu ambao yuko nao karibu wanafanya nao kazi, Kigoma ingekuja kuinuka kwa haraka zaidi kuliko hata huyu mpya ambaye watu hawaelewi connection zake na njia zake, wanakuambia huyu ni mpya hata kwenye siasa tu wanakuambia huyu ambaye amepitishwa.
Ngovi, umetoka Dar es Salaam kilomita nyingi sana mpaka unafika hapa maeneo ya Kigoma. Na sio Kigoma peke yake. Umenifuata mpaka hapa maeneo ya Bangwe. Umeona Kigoma jinsi ilivyo? Umeona jiografia yake Kigoma jinsi ilivyo? Umefika pale, sijui umekuja na usafiri gani, sijui ni train, sijui ni Saratoga, utajua wewe. Lakini umeona jiografia ya Kigoma jinsi ilivyo. Kigoma si mbaya. Kigoma si mbaya kusema kwamba eti ina ubaya huo kwamba tunataka hichi tunataka hichi. Sisi tunataka mtu tu atuendelezee amani yetu, mtu atuendelezee mazingira yetu, kwa sababu Kigoma ni mpakani by the way.
Hamtaki viwanda.
Kigoma asilimia kubwa kuna Wakongo na Waburundi hapa.
Viwanda hamtaki. Baba Levo alikuwa anaahidi viwanda.
Viwanda ni kitu kimoja ambacho vijana wengi sana wanahitaji hicho kitu sehemu yoyote ile. Vijana ndo wafanyakazi wa viwanda, unaona. Lakini haimaanishi kwamba viwanda pale hakuna. Viwanda vipo baadhi, lakini Baba Levo alikuwa anasema yeye kwamba atakuja kuongeza viwanda hasa vya GSM, kwa sababu GSM yeye ni simu moja tu. Si baya. Hata huyu mwenyewe aloingia, shekhe wangu, hujui kwa nini kaingia, hujui watu wameona nini kwake, hujui huyu ni sauti ya nani. Unaona, hujui huyu ni sauti ya nani. Huyu ndo chaguo la wana Kigoma. Aloingia ni chaguo la wana Kigoma. Unaona, ingawaje Mwamba alikuja na kwamba mimi nakwenda kulichukua jimbo la Kigoma.
La Kigoma. Na watu walikuwa wanaona ana nguvu kubwa kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa, Baba Levo ana ushawishi mno ndani ya Kigoma, angeweza kuzuia upinzani kuchukua jimbo la Kigoma mjini, kwa sababu unaelewa kwamba moja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa ndani ya Kigoma ni Zitto Zuberi Kabwe, ambaye naye pia anaweza kana wakagombea ubunge kupitia chama cha ACT.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio ndio.
Kona hapa kwa namna ambavyo Baba Levo anamfahamu Zitto, sababu walishafanya kazi pamoja wakiwa ndani ya Chadema, basi kuna uwezekano mkubwa wa Baba Levo kuchukua jimbo kumgaragaza Zitto.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa ndugu yangu wana Kigoma, huoni kwamba mmemtengenezea mazingira mazuri Zitto Kabwe na chama cha upinzani kuchukua jimbo la Kigoma mjini?
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza wana Kigoma huambii kitu na Zitto. Unaona? Wana Kigoma ambao umeshuka umewaona umetazama, huambii kitu kwa Zitto. Unaona? Wana Kigoma wanataka maendeleo na wanataka mtu ambaye anaweza kuzungumza, haogopi na haofii. Unaona? Haogopi na haofii. Mtu wa kwanza Zitto, mimi namuita Zitto mkwepa mishale, maana kakwepa mishale mingi sana. Unaona yule mwamba, kakwepa mishale mingi sana yule mwamba, sikafanya hivi, mambo mengi sana yamepita kwake. Lakini mwisho wa siku sisi tunategemea Zitto siku moja, tunategemea kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunategemea siku moja Zitto inawezekana naye akarudi huku kwetu kwa mama Zitto bwana, alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Unaona, alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana siku moja Zitto naye akakumbuka akarudi huku kwetu nyumbani kabisa, Chama cha Mapinduzi, na tukaiendeleza vizuri Kigoma. Lakini pia umezungumzia kwamba inawezekana tukampa nafasi zaidi Zitto akalichukua hili jimbo. Unaona? Hapana, wana Kigoma wanaelewa nini wanachokifanya kwa huyu mpinzani wa Baba Levo kwenye upande wa chama. Wameelewa nini ambacho wanachokifanya. Na huyu ndo ambaye alikuwa anahitajika siku nyingi sana kwamba jamani jamani, chonde chonde, hata asipotugea mia yake, lakini tunamtaka huyu. Unaona? Kuna kitu siku moja nitakuja kukufungukia. Siku moja nitakualika. Mimi mwenyewe nitakupigia, bwana Ngovi njoo sasa nikufungukie. Sasa hivi kiko ndani kwanza, haturuhusiwi kukuzungumza, ambacho cha huyu mwamba ambaye sasa hivi ndo tumemchagua, na sasa hivi wana Kigoma kila mtu anafurahi kwa ajili ya kuingia kwa huyu mwamba. Na sijui hivi tunavyozungumza kwamba Baba Levo amesharudi nyumbani Dar es Salaam, hatujui hilo. Unaona? Lakini kila mtu kafurahi, kila mtu moyo wake mweupe kwa huyu. Na Baba Levo ashukuru kula 88 shehe kwa huyu mwamba, ashukuru sana. Ilibidi kula labda amepitwa sana kula zaidi ya 100, lakini 88 anasema turudie 88. Uamini wale ambao wanahesabu, sio adabu nzuri. Baba Levo hapo hujafanya adabu hata moja kwa kusema kwamba kula 88 turudie, yani uamini watu. Sasa unataka nani? Ungekuja nao basi wewe mwenyewe kutoka huko, afu tungejua chama kinafanyaje. Lakini hiyo sio adabu nzuri. Mwisho wa siku naweza nikasema kuwa yote kwa yote tushukuru kwa huyu mwamba tuliompata. Wana Kigoma ni pendekezo la kila mtu. Nadhani hata wapinzani wenyewe wanajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani na atafanya nini kwenye Kigoma yetu.
Bwana shukrani, naona una ulinzi ndugu yangu.
Mimi Ngovi, ngoja nikwambie, mimi sijajipanga.
Umejipanga.
Isipokuwa unamjua mtu mmoja anaitwa Magoride.
Namsikia.
Magoride, unamsikia, ni mwamba mmoja ambaye kule South Africa, unaona, Alikuwa anaishi South Africa, unaona. Mimi sikufichi, mimi nimekwenda kule South Africa, sijakutana na Magolide, sijakutana na mtu yoyote, unaona. Magolide kipindi hicho anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, lakini alikuwa kule tayari alishakuwa tunaweza kuzungumza ashakuwa mwamba fulani ambaye ana misemo fulani. Lakini kuja huku kuisanua ile misemo, watu wa kule South Africa wanasema kwamba huyu mwamba tunataka tumtafute tumfanyie chochote kibaya kwa sababu ile misemo sio ya kwake. Unaona, anasema misemo ya kwake lakini hiyo misemo sio ya kwake. Na kwa nini anatoa siri za huku South Africa? Unaona? Kwa hiyo kuna kaugomvi fulani wale mabaharia ambao tukija huku Tanzania, unaona, tunazungumza kitu ambacho kule kipo, wale wa kule hawataki. Kwa hiyo kuna kuindwa windwa fulani. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukamchukua tu mwamba mmoja bwana, kuna mazingira fulani ambayo yapo, unaona, kupigana si wengine hatuwezi. Tunaweza kuongea tu shehe wangu, unaona. Kupigana shehe wangu hatuwezi hata kidogo. Ila kuzungumza. Sasa nikazungumza kumbe nikamkera mtu fulani, mimi sijui.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna miamba kama unaweza wakachukua mambo mengine yakaenda, maisha mengine yakaenda.
Eba, shukrani.
Eh bwana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Poa.